Martha Karua ni nani? Na katika wasifu wake ni alizaliwa tarehe 22 mwezi Septemba mwaka wa 1957 kwa wazazi Jackson Karua na Joseph Wanjiru katika kijiji cha Kimunya, eneo la Gichugu, wilaya ya Kirinyaga, jinsi ilivyojulikana wakati huo. Na yeye ni wa pili katika familia ya watoto wanne. Na mtazamaji, Martha Karua aliweza kusomea katika eneo hilo hilo tu, na ilikuwa mwaka wa tukisonga tu kidogo mtazamaji, ni kuwa yeye ni wa pili na aliweza kusomea katika shule eneo hilo hilo alikozaliwa. Na Martha Karua alijiunga na Ford Asili, chama kilichoongozwa na mwanasiasa mkongwe wakati huo akiwa ni Kenneth Matiba, lakini aligura kutokana na madai ya ushawishi kwenye uteuzi wa mchujo. Na mnamo Novemba, mtazamaji, mwaka wa 1992 Martha Karua aliweza kujiunga na chama cha DP ambacho ni National Democratic Party ama Democratic Party ukipenda, akishinda katika uteuzi na kuchaguliwa kama mbunge wa Gichugu Disemba mwaka wa 1992. Na mtazamaji, sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja na kuelekeza kwenye mahojiano haya moja kwa moja yake Martha Karua na Harith Salim wakiwa katika eneo la Runda. Hebu tazama.
Naam, asante sana, asante sana Nancy Onyancha kutoka makao makuu ya KBC. Ni Harith Salim hapa na hii leo tuko hapa kwa madhumuni ya kuzungumza na mtu ambaye si mgeni katika sura zenu na vile vile katika akili zenu, hususan ukizingatia maswala ya wanaharakati, maswala ya siasa na mengineyo. Niko hapa na mgeni wangu siku ya leo ambayo tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala ya kisiasa, zikiwa zimesalia siku 17 pekee watu kufanya maamuzi yao, kujua mbivu na mbichi. Si mwingine ila ni Bi Martha Karua ambaye ni mwaniaji mwenza wa tiketi ya urais, akiwemo na anayemwita captain wake Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo atakuwa mwaniaji mwenza wa tiketi ya naibu rais katika muungano wa Azimio One Kenya. Kwa hiyo moja kwa moja tunamkaribisha ama anatukaribisha, maana tuko katika maeneo yake katika mazungumzo haya siku ya leo. Asante sana kupata muda kuzungumza nasi siku ya leo.
Karibu.
Na labda kwa kuanza tu, kwa sababu upo katika Azimio, tuelezee wewe kama Martha Karua, azimio lako ni lipi?
Azimio langu ni la Mkenya, la kuona Kenya ambayo inajali kila mtu, Kenya ambayo inaendeleza mambo yake kufaidi kila Mkenya, Kenya bila uporaji, wizi wa mali ya umma na matumizi baya ya pesa. Kila mtu angependa kuona Kenya iko na mwongozo mpya, mwongozo wa kujali kila mtu, uongozi bora. Na hiyo nafikiria ndio azimio la kila Mkenya kwa hii uchaguzi, kuchagua uongozi unaweza badilisha maisha ya Wakenya kuwa bora na kubadilisha vile nchi inaongozwa, kuleta mambo mazuri kwa Wakenya na kutimiza malengo ile sisi ambao tunaomba kura tunaweka kwa Wakenya na tunasema hii ndio tutafanya.
Na katika manifesto yenu na maazimio yenu, katika azimio, moja kati ya mambo ambayo mnayazungumza sana ni swala la maadili, jinsi gani mtakavyopigana na ufisadi na vitu kama vile. Sasa hebu tuzungumzie hili swala la ufisadi, hususan katika ngome ya Azimio. Pia kuna baadhi ya watu labda wanatuhumiwa kuhusika na ufisadi wa hapa na pale, haijathibitishwa, lakini kama Azimio, wewe na captain wako mna mipangilio gani ya kuweza kupigana na ufisadi na kuweka maadili yafaayo ndani ya Azimio? Kwanza
Kwanza niseme kinara wangu Raila Amolo Odinga hajahusika na ufisadi. Martha Karua hajahusika na ufisadi. Hakuna mahali tumedaiwa tumeharibu mali ya umma. Tumekuwa viongozi wa kulinda rasilimali ya Wakenya na kulinda haki za Wakenya. Na tukiwa sisi ndio viongozi wa juu wa Azimio, tukiahidi kupambana na ufisadi, ni kusema nia yetu itaweza kutimizwa, sababu sisi si wahusika. Tutaweza kupambana, lakini ukiangalia pande zingine, Ikiwa wahusika wa ufisadi ndio wanaongoza, haiwezekani wakapambana na ufisadi. Mtu hawezi akapambana na yeye mwenyewe. Hiyo ndio tunasema haiwezekani iwe iko pande iko na watu wazuri wote na ingine iko na wabaya wote, lakini lazima uangalie. Na nilisema hiyo mwanzoni wakati nilikuwa sijachagua upande, nilikuwa natafuta upande ule uko na watu naweza kuhesabu watu ambao wanaweza kusimama wima kusukuma wafisadi, ndivyo Wakenya waweze kupata haki zao. Na nikaona hiyo nyumba kwa Azimio, na nimesema tena kinara wangu si mhusika, mimi si mhusika, sababu uongozi ukiwa ndio wahusika haiwezekani wakapambana na ufisadi.
Sasa mmesema kwamba hakuna aliyemsafi kabisa na ikabidi uchunguzi uone nyumba gani utaingia, ukaona Azimio ndo kidogo kuna afadhali. Kwa hiyo iwapo mtachaguliwa katika afisi ya urais na naibu rais kupitia Azimio, ni hatua gani ambazo mtachukua ambazo Wakenya wanapaswa kuziona kwamba kweli mmeanza kupambana na ufisadi, kwanza kuanzia ndani ya Azimio kabla muelekee kwingineko?
Ya kwanza ni kuona ya kwamba wale wamepatiwa nyadhifa za kushikilia madaraka ya uongozi ni watu ambao wako na uwezo na msimamo unathibitisha ya kwamba wataweza kufanya zile kazi wamepatiwa, na ni watu ambao watasimama wima kulinda mali na haki za Wakenya. Na kila mtu unaangalia mwenendo wake wakati amekuwa kwa uongozi. Kwa hivyo matumaini yangu ni ya kwamba wale watakapatiwa nyadhifa ni watu wanaofaa.
Na sasa kuzungumzia hili swala la ufisadi na jinsi ambao mtakabiliana nalo, zipo kesi nyingi na kashfa nyingi ambazo zimekuwa zikikumba nchi hii. Ukiangalia kuna kashfa za mahindi, kuna kashfa za Anglo Leasing, kuna kashfa za kashfa chungu nzima.
Fertilizer,
Sasa iwapo mtachaguliwa katika uchaguzi huu ambao tarehe siku 17 tu zimesalia, mutazifufua hizi, muzishughulikie, hususan wewe unafahamika mmoja kati ya wale ambao wanachukua sheria kuwa kigezo kikuu cha uongozi bora. Zitafufuliwa hizi kesi na Wakenya wapate kuona kwamba zile kesi zilizotumia mabilioni ya Wakenya zinashughulikiwa?
lazima tushughulikie hizo zote na hizi za karibuni zote pamoja, na ziko njia nyingi za kufanya hivyo. Yale mataifa yamepambana na ufisadi, iko ile tunaweza mifano tunaweza iga. Na pia sisi wa Kenya, wakati serikali ya NAK ya Mwai Kibaki ilipoingia 2003 Januari, kitu ya kwanza Wakenya walikuwa wana angalia matamshi na mwenendo wetu, na Wakenya wakaona kweli tuko serious kupambana na ufisadi. Wakenya wakaamka wao wenyewe, wakachukua jukumu la kila mtu kuchunga mwenzake. Raia anachunga polisi, raia anachunga mwanasiasa, sababu juba la KICC lilichukuliwa kutoka kwa wanasiasa walikuwa wamejifanya ni yao. Raia wakaichukua wakairejesha kwa serikali. Polisi walikuwa wanaambiwa na raia, rudisha hiyo hongo. Nchi ikiwa namna hiyo, kila mtu anakaa chonjo. Unajua, ukifanya maneno isiyoeleweka, hata raia wenyewe wanaweza kukupeleka mbele. Tukawa hata watu wanajipeleka kwa KRA kutoa ile kodi walikuwa wamekosa kulipa, sababu wako na matumaini serikali itafanya kazi nzuri nayo ya kuwafaidi. Sasa kwa serikali ya Azimio, sio matamshi peke yake, mwenendo wetu utaonyesha Wakenya kweli tuko tayari kupambana na ufisadi, na ndivyo Wakenya wajiunge nasi kwa hiyo kasi ya kupambana na ufisadi. Nchi ambayo ufisadi umepenya kila mahali kama yetu, uongozi hauwezi ukapambana na ufisadi bila kusaidiwa na Wanakenya, na tuna matumaini ya kuamsha hiyo nia ndani ya Wakenya ya kujiunga nasi kupambana na ufisadi, pia kuboresha vile kesi za ufisadi na kesi zingine kubwa za kudhuru wa Kenya zinaendeshwa. Na hiyo si kusema tutafanya kazi ya mahakama, ni kusema tukiwa tumeshika wadhifa wa uongozi kama executive, kazi yetu ni kutoa mwongozo, policy ile itasaidia mashirika ingine ya serikali kama mahakama, kama bunge, na itaelezea wafanyikazi wote wa serikali ni wapi tunaelekea na ni kwa njia gani. Tutakuwa tunazungumza, tukiona iko mahali tunastahili kusaidia shirika ambalo linajali mambo ya makesi, tunasaidiana. Kama ni kuweka sheria mpya, bunge inajulishwa, hii ni yenu. Kama ni mahakama kukimbiza, tunaelewana na wao, shida iko wapi, kwa nini hizi kesi zinakwama. Kama iko kitu wanataka wasaidiwe, kama ni fedha, kama ni nini, waseme. Hiyo ndio mwongozo, policy. Sababu lazima serikali ifanye kazi zake kwa mashirika yote, mwongozo ikiwa ni moja, nia ikiwa ni moja, kutumikia Wakenya kulingana na katiba yetu.
Na mambo ya ufisadi ni mengi ambayo bila shaka yanaathiri maendeleo ya nchi. Ukiona kwamba uchumi hivi sasa Wakenya wanalalamika, wanasema kwamba hawaoni jinsi gani uchumi unakuwa, maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo hebu tutizame mbali na juzi Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba kuna haya makundi ambayo yanapenda ukiritimba, wengine wanasema makundi ya wengine wanaita cartel maarufu, yanahusika hususan uchaguzi ukikaribia kupandisha bei au kujaribu kuhodhi au kuhod bidhaa ili bei ya bidhaa inapanda juu na vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo mwananchi anapata tabu sana. Sasa iwapo nyinyi mtachaguliwa kama viongozi wa taifa hili katika kura za Agosti 9, ni mbinu gani mtatumia kujaribu kukabiliana na hawa makatela ambao wanafanya maisha ya Mkenya wa kawaida kuwa magumu?
Hakuna tofauti ya makatel na mtu binafsi anafanya mambo ya ufisadi. Pengine tofauti ni ya kwamba hawa makateli ni watu wamejiunga kufanya mambo mabaya, na mtu akiwa ni mmoja ni mtu mmoja anaendeleza hiyo mambo. Makateli ni magumu kupambana nao, lakini serikali ikiwa na nia ina uwezo wa kupambana nao. Makateli kwa sekta ya energy ile inafanya hata bei ya stima kupanda. Makateli kwa chakula ile inafanya bei ya unga, na hao makateli wa chakula wanataabisha hata mkulima. Mahindi ya mkulima yaweza kuachwa, makateli walete mahindi ya rahisi kutoka nchi zingine na kuumiza mkulima ashindwe na kurudi kwa shamba tena. Hii makateli iko kila mahali, hata kwa sekta ya elimu iko makateli wale wanadhulumu elimu yetu. Kwa sekta ya health au matibabu iko makateli, kila mahali ni makateli. Sisi tuko tayari, tumetizama mahali serikali inakwama kuwapatia wananchi huduma, na tuko tayari kupambana na hiyo makateli kila mahali wako.
Naam, haya makundi ya watu inasemekana yana ushawishi mkubwa ndani ya serikali na wamekuwepo tangu enzi za utawala wa mwanzo mpaka hivi sasa bado ndo wanazidi kuathiri watu. Sasa tawala zote hizo zimepambana na ugumu wa kukabiliana nao. Uhakika gani ambao mnasema kweli inawezekana kupambana na hawa watu?
Nataka ukumbuke ya kwamba kinara wangu na mimi tulikuwa ndani ya serikali ya Mwai Kibaki, ile ya 203, ile iliweza kupambana na wao, na kwa muda nchi yetu ikapata hewa, uchumi ukainuka, wananchi wa tabaka zote wakaweza kupata angalau haki yao, na ukaona kila mtu amepumua na uchumi ukaanza kunenepa. Na tukaendelea vyema mpaka mwaka wa pili tukasikia makateli imetokea kwa Anglo Leasing tena. Hiyo pia ikapigwa kichwa na tukaendelea tena, lakini wakaendelea kutokelezea Na kesi zikawa zinaenda polepole sana. Hata waleo kesi za Anglo Leasing hazijaisha. Tuna uwezo, tulikuwemo tukiweza kupambana na ufisadi, ile iliwezesha hii nchi kuinuka kiuchumi, na tunajua ni aje tutafanya ndivyo nchi ipumue tena. Mimi nataka kueleza, mtu akianza kukupimia hewa na kukuua kwa kushika shingo, strangulation, hewa inaisha, unaanza kukohoa na kukosa hewa. Nchi imekosa hewa, mikono ya makateli iko kwa shingo la nchi. Na tusipoodoa hiyo mikono ya makateli, hii nchi itaenda kufa.
Umezungumzia swala zuri sana kwamba hewa imepungua, na tukizungumzia janga la corona pia watu walikuwa wanashindwa kupumua, lakini vile vipumuzi, zile oxygen na mambo mengine vilikuwa vichache, na ndio taswira ambayo pia naiangalia kwamba Kenya imekosa hewa na vipumuzi pia ni vichache. Sasa
Kama vipumuzi ni wale wa kupambana na ufisadi.
Sasa hebu tuzungumzie, umezungumzia uchumi pia, tunakuja hapo kwenye uchumi uliweza kufua, lakini sasa hivi kila kiongozi anayezungumza pia anazungumzia kwamba hata rais pia aliwahi kugusia wakati mmoja akisema kwamba serikali ni kama haina pesa. Kwa hiyo yule atakayeingia uongozini baada ya uchaguzi itakuwa ni kama amepokea nchi ambayo haina fedha. Kwa hiyo labda mna mipangilio gani ya kuweza kuikwamua nchi angalau uchumi uanze kukua kama ulivyokuwa wakati wa enzi za Mwai Kibaki kama ulivyozungumzia?
Tunaelewa kabisa hiyo yote, lakini hii nchi haina shida ya watu kutoa ushuru na kukusanya ushuru. Mwaka huu peke yake shirika la ushuru KRA limekusanya trilioni, sio bilioni, trilioni 2, na inaweza kukusanya hata zaidi ya hao, wanaendelea kuongezea. Kwa hivyo shida yetu sio fedha, shida yetu ni haya makateli. Ni kama wanyama wakiwa wala nyama wakiwa wamengojea mnyama mwingine au mtu akipitia wamrukie wamumeze. Hii makateli imetufinya sana na hakuna hewa nchini. Kazi yetu itakuwa ni kupambana na wale, nchi ipate hewa, tuinuke tena, sababu pesa ya matibabu ikikuliwa hatutapata matibabu. Itafanya tu mabilionea wawili wachache, watu wawe na bank accounts ambazo ni nono, na pesa ikiwa kwa bank account haisaidii yeyote. Ikiwa nje, ijenge classrooms, ijenge mabarabara, mabweni, mabwawa ya maji. Hiyo yote inaleta faida. Watu wanaweza lima na hiyo maji na kukuza nchi. Watu wanaweza tumia hiyo maji kwa matumishi ya nyumbani. Kama ni class, wale wataajiriwa kwa mjengo watakuwa wamepata kibarua angalau ya siku hizo chache. Kwa hivyo tukikomboa nchi yetu kutoka kwa makateli, uchumi utanenepa, sababu pesa zetu zitakuwa zinatufanyia kazi na zinazunguka. Na ningependa tuelewe, Kenya inaibiwa bilioni 2 kila siku. Rais akasema na Auditor and Controller General akathibitisha yake, anasema tunapoteza sehemu 1/3 ya bajeti kwa makateli. Hiyo ni kusema hata ni zaidi ya 2 bilioni kila siku. Hiyo bilioni 1, bilioni 2 inaweza tosha kupatia kila Mkenya, hata mtoto, shilingi 40. Mkiwa familia ya watu 6, hiyo ni 240. Hiyo hata kabla ya watoto wako wakalala njaa. Ya kula ndawa zako, rafiki yako, mtu yako anakufa bila dawa. Yaondoa mtoto wako kwa shule sababu serikali haina uwezo au ile basari inapeanwa haitoshi na watoto wako nje. Sisi tunasema kufinya makateli ni kusema tuondoe mzigo wa elimu kwa Wakenya. Watoto wote wasome bila kulipa kutoka nursery mpaka university. Tulipe na ushuru wenu. Na kwa matibabu tulete bima ya Baba Care. Ile itahusu kila Mkenya.
Mwenye kuweza kulipa na yule hana uwezo, serikali inalipa. Haitakuwa ni kama wa sasa unalipa NHIF na ile siku hutaweza kulipa uko nje. Tutamaliza mambo ya pesa kwa hospitali za serikali. Tutaweka madawa, tutaweka wataalamu wa kila aina, tutaweka vifaa vya kukagua ugonjwa na za kutibu. Pesa ya umma inaweza tosha mahitaji ya nchi, lakini msaada au sadaka kutoka kwa matajiri, na pengine ni matajiri matapeli, haiwezi ikatosha wananchi. Hiyo ni ya kupita. Naomba wananchi tusimamie rasilimali yetu, sababu inatutosha mahitaji yetu kama Wakenya. Lakini watu wakituibia mali yetu na kuja na zawadi zawadi, sadaka sadaka, hiyo haitutoshi na haitufai.
Sasa inaonekana kuna mambo mengi ambayo mtahitaji kuyafanya iwapo mtachaguliwa katika uchaguzi huu ambao umesalia siku 17 tu. Hebu katika haraka haraka tu, maanake mambo ni mengi. Yale katika zile siku 100 za kwanza, ni mambo gani ya kimsingi ambao mtayashughulikia ili Mkenya aweze kuona kweli walioingia wameleta athari katika uongozi?
Kupambana na ufisadi, sababu hakuna kitu tutaweza kufanya bila kupambana na ufisadi. Kuona gharama ya maisha imeteremka, na unaona tukipambana na ufisadi, tukifunga ile mifereji wanatolea pesa, pesa ya umma ndio tutatumia kushukisha gharama ya maisha. Wakenya washaona jambo moja, rais aliyeko ashateremsha bei ya unga, na kutoka waleo watu wameanza kupata hiyo unga ya bei rahisi, na ndivyo waweze kufanya hivyo. Serikali ilitoa bilioni 8. Hiyo ni ile mali ingeporwa na siku 4. Kwa hivyo tukikomesha ufisadi, tutakuwa na pesa ya zile ajenda zote 10 tumepeana. Kuteremsha gharama ya maisha ni kusema kuteremsha sio unga peke yake, mafuta, zile vitu zinahusu mwananchi, zile za muhimu zaidi. Pia kuona ya kwamba tumeteremsha bei ya petroli na ya mafuta ile mwananchi anatumia kama kerosene, ndivyo mwananchi aweze kujiendeleza. Pia kuona tumeanzisha ile mpango wa social support. Ziko familia milioni 2 hapa Kenya kulingana na watafiti wetu wa Bureau of Statistics, ambao hawana mapato yoyote, hawawezi hata kujinunulia chakula. Hizo familia, kila familia itapata shilingi 6,000 kwa mwezi, angalau wajinunulie chakula. Uchumi ukiinuka, wengine ndani ya hiyo familia wapate kazi, hiyo mpango inawachishwa, pesa zinaenda kwa kazi nyingine au kusaidia wengine. Sio kusema ati ni hali ya kudumu, ni hali ya dharura tu ya kuwezesha hao watu kupita ile wakati mgumu tukingojea kazi kupatikana.
Umezungumzia kazi. Vijana wengi humu nchini wamesoma, wengi wana madigirii, wengine wana mpaka masters zao, lakini utawakuta wanafanya kazi ambazo labda ukilinganisha na masomo yao. Sasa kama viongozi ambao labda iwapo mtachaguliwa katika uchaguzi huu, mna yapi ya kuwashughulikia hawa vijana mbali na zile 6,000 ambazo umesema ni mpango wa dharura? Kuna hawa vijana ambao wamesoma na angalau pia wazazi pia wanataka kuona hawa vijana wetu tumewasomesha wanafaidika na hii elimu pamoja na zile pesa tulitumia kuwasomesha wanafaidika. Ni mipango ipi mlionayo kwa vijana kama hawa? Manake wamekuwa wengi sana nchini.
Ya kwanza ni kupiga uchumi jeki uweze kunenepa, na ndivyo nchi hata sekta zingine zisio za serikali ziweze kuwa na kasi. Lakini serikali yenyewe ya Azimio imesema mpangilio wetu ni kuona tuko na viwanda zimejengwa kadhaa kwa kila kaunti, tuwe na kiwanda moja, tunaita one county one product. Tuangalie ni nini kwa hiyo county inaweza changia kuletwa kwa viwanda, ndivyo vijana wetu wapate kazi. Zile kaunti, hizo kaunti zote Ziwe ni za ufugaji, ziwe ni za kilimo, value addition ya zile vitu zetu. Kama ni ya kilimo, value addition ya ile bidhaa tunalima. Na ndivyo tuweze kupatia mkulima, mkulima aweze kupata pesa nyingi na pia kazi zipatikane kwa hiyo viwanda ya value addition. Tuko na nia pia uchumi wetu unakuzwa na wananchi wenyewe, na iko vijana wengi wangependa kuanza biashara zao. Tutakuwa na mikopo ambayo inapatikana kwa interest nafuu, ndio vijana wetu waweze kuanzisha biashara zao. Na hao vijana wakishakopa hiyo mkopo na kuanzisha biashara, watapatiwa kipindi cha miaka 7 kabla ya kuanza kulipa ile mkopo. Biashara yao ndivyo inuke waweze kulipa. Na iko pia kwa wamama, hata kwa wazee, sababu iko mpango wa kugarantii zile pesa za kufanya biashara, na hizo pesa zitasaidia biashara ndogo ndogo, SMEs, na hizo ndizo zitaleta kazi nyingi sana hapa Kenya. Kwa sasa hizo biashara zimeajiri watu wengi sana, pengine zaidi ya 8,000. Na hizo biashara zikipatiwa uwezo wa kupata pesa ambayo wanapata kwa interest nafuu, zikiinuka, sababu zitainuka, hata zikipata kuongeza nafasi moja mbili za wafanyikazi, hizo zitakuwa ni kazi nyingi. Sekta zote tutaangalia tuone iko mpangilio wa kuwezesha sekta zote kuinuka, na ndivyo kazi zipatikane kwa watu wetu na biashara pia zipanuke. Na hiyo ndio njia moja ya kupata kazi.
Na nataka nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu mipango ni mizuri, mazungumzo ni matamu, lakini kama tulivyotangulia kusema ni kwamba nchi haipo katika kile kiwango ambacho tunaweza kusema inaweza kujitegemea kwa sasa. Hii mipango yote kweli itawezekana iwapo mtachaguliwa katika kiti cha urais na naibu rais? Azimio itaweza kufanya mabadiliko kwa kipindi cha kwanza cha miaka 5, watu kuona kweli, ukizingatia hali ya nchi ilivyo kwa sasa kifedha?
Nitakuelezea tu na mgonjwa ambaye hapumui, na akipatiwa first aid ya hewa, unaona mtu anaanza hata kusmile na kuongea. Uchumi wa nchi ni vile vile. Adui moja ya nchi yetu, adui mkubwa ni ufisadi. Ile pesa tuko nayo, tuko na pesa itatosha hata kulipa ile mikopo tuko nayo, na pesa ya maendeleo ile inawekwa mifuko kwa watu. Tuko na matumishi mbaya ya pesa. Unaona glass kama hii ikiwa kwa duka ni shilingi 10, inanunuliwa shilingi 100, sababu ni pesa ya umma. Hiyo matumishi mbaya tukomeshe, tukomeshe ufisadi na wizi wa mali ya umma. Tuko na uwezo wa kifedha kama Kenya wa kujiendeleza. Na mimi nataka kukumbusha 2003 tulipoingia kwa serikali ya Mwai Kibaki, ile ushuru ulikuwa unakusanywa hapa Kenya ilikuwa ni 190 billion, ambayo haziwezi tosha jambo lolote. Lakini hiyo serikali, rais alioaga akatangaza masomo ya bure ya primary. Hatukungojea tu wadhamini, sababu wadhamini walikuja tukiendelea na mpango. Tulijitegemea na Wakenya walitoka wakaenda kulipa ushuru bila kuulizwa na mtu, na zile pesa zilikuwa zinakusanywa kwa ushuru zikawa zinaangaliwa vibaya, vizuri, zinalindwa, haziporwi na waporaji, na tukawa tunaendelea. Karibu kwa miaka 5 serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa inajitegemea kiuchumi. Kenya ilikuwa yajitegemea, na 5% peke yake ndio ilikuwa iko na wafadhili. Inawezekana. Hiyo ndio naeleza kila Mkenya.
Na ndio swali ambalo Wakenya wanajiuliza, kweli inawezekana? Kwa sababu ukiangalia manifesto sio yenu pekee, ukiangalia pia wapinzani wenu kina Kenya Kwanza, ukiangalia The Roots, ukiangalia kila mmoja ana matamu ambayo ameagusia, lakini Ule utendaji ndio Wakenya wanajiuliza kweli itawezekana, kwa sababu ukiangalia baadhi ya serikali zilizopita pia manifesto zilikuwa na mambo mazuri tu, lakini utekelezaji wake ndio unakuta watu wengine pia mpaka sasa wana hatihati, hawajaamua, hususan baada ya mjadala mliofanya hivi majuzi, wewe na wenzako ambao ni wagombea wenza wa vyama tofauti katika kiti cha urais.
Inawezekana.
Wengi waliona bado hatujafikia kipindi cha kufanya maamuzi, hawajui wafanye maamuzi gani, wanaitwa wale undecided voters. Sasa wewe kama mgombea mwenza wa kiti cha urais katika muungano wa Azimio, watu kama hawa unawahakikishia vipi ama utawashawishi vipi kupigia kura ama kuunga mkono sera za Azimio?
Sijui utafiti gani ulitokelezea au ni mafikra za wachache tu ati watu hawakuridhika. Na ngojea kuona ni utafiti gani huo. Lakini ningependa kusema kinagaubaga ya kwamba tofauti ya ahadi za mdomo peke yake na ahadi za kutimika ni kuangalia rekodi na historia ya wenye kukuahidi. Kama ni watu washakuahidi na wakafanya tena. Nikasema tulikuwa kwa hiyo serikali ya Mwai Kibaki, tukaahidi na tukatenda. Nikapewa nyadhifa ya waziri wa maji, kinara wangu akapewa ya barabara. Mkaona kazi zetu. Sisi si watu wa kupiga domo peke yake. Kisha nikapewa justice na katiba mkapata. Tunasema sisi tuna nia na tuko na uwezo. Ukiangalia wengine utakuta hata ile nyadhifa mtu amepatiwa kama waziri au kama mhusika wa hali ya juu kwa serikali, hakuna results. Ikiwa umetaja tajwa hapa na pale na mambo isiyoeleweka, mimi naambia Wakenya, sio kazi yangu kutaja historia ya kila mtu, sababu Wakenya wako hapa na hawajahama. Lakini angalia uporaji mkuu ukitajwa, je, nani mhusika wa kila siku? Uso wa waporaji kwa nchi hii uko pande gani?
Naam.
Ukiangalia hivyo, ukiangalia rekodi na historia ya kila mtu, na iko wenzetu hawapendi historia sababu yao ni mbovu. Wakenya waamue kwa njia ya haki, na ujue unaamua juu ya maisha yako, ya watoto yako, ya vijukuu na nchi yako.
Sasa hiyo sura wataamua Wakenya ambao watakuwa wanatekeleza haki yao ya kidemokrasia tarehe 9 mwezi Agosti. Lakini umezungumzia kufanya kazi katika serikali tofauti, kuwa waziri katika wizara tofauti.
Yeah.
Sasa baadaye mwisho ulijitoa kwa mfano katika wizara ya masuala ni
Haikuwa mwisho, ni mwanzo wa serikali ya pili ya mseto.
mwanzo wa serikali ya pili.
Yes, mwaka wa pili.
Haya, ukajitoa. Sasa wengi wanauliza inakuwa kuwa vipi, kwa sababu katika matamshi yako wakati uliopita wewe na Raila mlikuwa pande tofauti, lakini sasa hivi mmekuja kuungana kwa pande moja kulingana na ulivyosema, umeona upande upi ndio. Sasa Wakenya labda wanajiuliza, wale labda ambao hawajaamua na labda wanataka kupigia Azimio kura, wasema lakini asije akajiondoa tena, tusije tukarusha kura yetu pale alafu baadaye tuone labda kumetokea mambo ambayo ya kutoelewana kati ya kinara na naibu wake. Unawahakikishia vipi Wakenya kwamba hili halitatokea na hili pia litanipeleka kule kwa huu mzozo ambao watu wamekuwa wakiuona kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake?
Kwanza niseme sio haki na si ungwana kuwa hamuelewani kamwe na hamuwezi kufanya kazi na muendelee kwa hiyo serikali. Ukiwa utavumilia na utakuwa unatoa maneno maneno, unaweza kaa. Lakini ikiwa ni mabishano na kurushiana maneno kila siku, huwezi chukua mshahara na kazi hufanyi. Hiyo ni kusema ni mtu ambaye hana heshima kwa wananchi. Lazima mipangilio yote ukiwa kwa serikali, maelewano na malumbano, sio malumbano inaitwa tofauti za maono, ziwe ni ndani ya nyumba, na mkijadiliana, mkikubaliana, au ile msimamo mtachukua ndio mtatoa kwa wananchi. Sio kazi yetu kusikia hiyo maneno mnatofautiana hivi na hivi. Mimi nilikuwa ndani ya serikali ya Mwai Kibaki. Wakati niliona siwezi kuendelea, Niliambia Wakenya wazi ya kwamba nimepatiwa jembe ya kulima, lakini mikono imefungwa. Siwezi nikalima tena na siwezi kukaa kuchukua mshahara ikiwa zile kazi nilipewa, uwezo wangu wa kufanya hizo kazi umepunguka au umesimamishwa kwa mambo ambayo inaendelea.
Lakini
Sikutaja ni mambo gani, sababu sio lazima utoke ukirushia watu maneno. Nilitoka polepole, lakini sikuacha kazi ya wananchi. Nilikuwa nimechaguliwa mbunge wa Gichugu. Nilirudi kwa backbench ya bunge, nikawafanyia kazi kwa bidii. Hata katiba sababu haikuwa imepigiwa kura na imefika ile kiwango ilitakikana, niliifanyia kazi kushinda wale mawaziri walikuwa ndani. Nikiwa na mshahara kidogo, niliwacha tu mshahara na madaraka. Kazi ya Wakenya sikuacha. Na wahakikishia Wakenya kazi yao sijawacha, nikiwa na mshahara hata nikiwa sina. Hata miaka 10 iliyopita sikuwa na mshahara. Na Wakenya wenye kuangalia mambo kwa njia ya haki watakubali, wamesikia sauti yangu kwa ile maneno inawahusu, saa zingine kushinda wale wanalipwa mshahara.
na mnawazungumzia Wakenya. Hao Wakenya ndiyo mambo ambayo mlizunguka nchi nzima kuunda manifesto yenu kama sijakosea, kwa sababu manifesto ni, tukiangalia kwa njia hiyo, ni kama ni mkataba wenu nyinyi kama wanaazimio na wananchi.
Na wananchi.
Sasa hawa wananchi, iwapo mtachaguliwa kuwa viongozi wa nchi hii, watakuwa na nafasi gani ya kuweza kuwawajibisha viongozi kuanzia juu au kuanzia mashinani mpaka huko juu, iwapo watakuwa wanakwenda kinyume na ahadi zao? Wana nafasi gani hawa wananchi?
Ya kwanza, katiba inapatia Wakenya nafasi ya kuhusika kwa mambo yote ya kuendeleza nchi, public participation. Kama serikali tutakuwa tunatoa mtasari wa kuelezea watu ni wapi tumefikisha ile kazi tuliahidi. Watu watakuwa na wakilishi wa bunge, wale wanaweza uliza maswali na kulalamika kwa niaba ya wananchi. Wananchi pia wanaweza kwa njia yoyote kuuliza serikali kazi yetu ni aje. Na hakuna serikali ambayo haipeleki maneno kwa wananchi kuwajulisha ni aje, na yetu itakuwa ikifanya hivyo hata kwa mabaraza. Kwa hivyo wananchi watakuwa na nafasi kadhaa. Na unajua kwa nchi yetu hata mashirika isiyo ya kiserikali iko na haki ya kuuliza maswali, na serikali isipojibu hata unaona wakipelekwa kotini. Kwa hivyo katiba yetu na demokrasia yetu kiwango imefika, mwananchi hatakiwi anyamaze, lazima atauliza maswali.
Na bila shaka ni kauli nzito uliyotoa na unajulikana kama mwanaharakati wa haki za watu. Kwa hiyo pia watakuwa wanafuatilia ili kupambania haki zao iwapo mtakuwa katika uongozi, na mambo ambayo umeyazungumza labda yatakuwa yanaonekana yanachukua muda kutekelezwa. Lakini mbali na hayo ni kwamba manifesto yenu kama Azimio mumeifanya, na bila shaka baada ya uchaguzi wapo viongozi ambao labda ni magavana wa Azimio watachaguliwa na wengine wa miungano mingine ama vyama vingine.
Upande ingine,
Sasa mtafanya vipi kuweza kuzioanisha hizi manifesto ili kumtumikia Mkenya kuhakikisha anapata kile mnachokipata, kwa sababu kila manifesto ina uzuri na ubaya wake?
manifesto hazionishwi kama hamuna serikali ya mseto. Jukumu letu kama Azimio litakuwa kuendeleza manifesto ya Azimio. Wapinzani wangojee siku yao ya kuendeleza yao, lakini serikali ikiwa ya mseto, watu huoanisha manifesto. Lakini jambo muhimu, utakuta hata kama tuko na tofauti, iko maneno inakaribiana. Kwa hivyo ikitekelezwa ni kama imetekelezwa, na watu wananchi hawajali ni nani ametekeleza, bora iwe ni ahadi nzuri. Na ndio nasema tofautisha ahadi ya domo tupu na ahadi ambayo inapeanwa kwa njia ambayo inaweza kutimika. Sababu tunasema tutafanya, tutafanya, lakini kwanza tupambane na ufisadi. Sababu hata wa sasa serikali iliyoko ya Jubilee, ukiangalia yale maneno walisema watafanya, hakuna mbaya, yote ni mazuri. Lakini ufisadi umeshika shingo la nchi.
Na hatuwezi pumua. Lazima tusaidie nchi yetu ipate hewa tena na tuweze kuendelea.
Sasa katika kuisaidia nchi imekuwa na matatizo chungu nzima. Na katika mijadala ambayo ilifanyika, baadhi ya Wakenya kupitia mitandao ya kijamii wanasema hatukuona la msingi lililozungumziwa kwa hawa viongozi kuonyesha kwamba watatatulia sisi mambo yetu. Wameona ni kama huyu anamsema yule, huyu anamsema yule. Sasa hebu tuzungumzie mambo ambayo Wakenya wanataka kuyasikia, labda hawakuyasikia. Kwa mfano maji. Maji limekuwa tatizo kubwa. Ukame katika maeneo tofauti, ukiangalia kaskazini mashariki, maeneo ya Turkana na maeneo mengine. Swala la maji, umewahi kuwa waziri wa maji, ni jambo ambalo ni mikakati gani inaweza kutumika iwapo mtachaguliwa kuwa viongozi wa hii nchi kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata mambo ya kimsingi hususan maji katika maeneo yote humu nchini?
Nakumbusha Wakenya, nilikuwa waziri wa maji na nikatekeleza Water Act 2002. Tukafanya mipango ya kubadilisha vile kazi ya maji inaendelezwa kwa nchi yetu. Tukawacha mambo ya kutoa idhini ikiwa na shirika moja na mambo ya mipango ya kupatia wananchi maji kila siku tukaweka kwa makampuni ambayo iko karibu na watu, water companies. Na sasa kila county iko na water company. Hiyo marekebisho nilifanya kwa sekta ya maji ingali inadumu. Ile tu iliondoka ni uongozi bora. Na ndio unaona sasa mambo ya maji, kama ni mabawa, kama ni boreholes, kila kitu ni kali zaidi. Kali kwa njia ambayo hatuwezi fanya nyingi. Na hata zile sekta zimepatiwa pesa ya maji kama ya mabawa, Wakenya wamesikia sakata ya Arror na Kimwarer. Pesa imetoka lakini kazi haijafanywa. Uporaji adui ya Mkenya. Uporaji unanyima Mkenya maji. Maji ya kulima, maji ya kunywa. Tukawa na ile mpango wa Galana Kulalu. Hiyo ni kwa serikali ya Jubilee. Wakaianzisha ikakwama. Walikuwa walime ekari 1,000. Ingesaidia Wakenya sana. Lakini sababu za uporaji na uongozi baya ikakwama. Sasa tuko na njaa na mambo ya mvua, hali ya anga ni ya Mungu. Lakini Mungu amepatia binadamu akili, na hizo akili tunatumia njia ya kunyunyuza bila kungojea mvua. Lakini lazima uwe na akiba ya maji kwa mabawa. Lakini pesa ya mabawa ikikuliwa na waporaji, sisi tutapambana na ufisadi.
Sasa
Hiyo mabwawa kinara wangu amesema itajengwa, na ni kweli iko kwa mipango yetu.
Naam, sasa nataka uzungumze na Mkenya ambaye yuko Turkana, Mkenya ambaye yuko Mombasa, Kilifi, Marsabit ni miongoni mwa maeneo ambayo yanakumbwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Mpaka ukiangalia baadhi ya makala yanayofanywa katika vyombo vya habari, watu wanakunywa maji ambayo wewe ukitizama tu hivi ni kichefuchefu.
Ni mbaya.
Unawaambia nini wakazi wa maeneo haya? Kwa siku ngapi watapata kile ambacho unakizungumzia?
Nawaambia usaidizi uko njiani. Tukikomboa nchi yetu kutoka kwa minyororo ya wafisadi, makateli ya wafisadi, tutatumia pesa yetu kuanzilisha mipango kwa kila kaunti ya kuleta maji karibu na watu. Wakati nilikuwa waziri wa maji, hakukuwa na pesa. Nimesema tuliingia tukakuta hakuna pesa. Lakini ile pesa kidogo ilikuweko, tulikuwa tunagawa, kila eneo lilikuwa na pesa yake. Na inawezekana Mkenya, kila eneo iwe na mipango ya kuanza kuchukua hatua za kuletea mwananchi maji. Na tukimaliza mwaka moja, mwaka mbili, kila eneo litakuwa limeona zile kazi serikali imefanya. Na kwa zile mambo tumesema tutafanya kwa siku 30, tutakuwa tumeanzisha. Mtaona dalili ya kwanza, mipangilio iko njiani. Nataka Mkenya ajue hata wa sasa kwa bajeti iko pesa ya kukufanyia hiyo kazi. Inawekwa kila mwaka, lakini huioni na kazi haifanywi. Uongozi wetu utakuwa ni wa kusimamia haki yako. Pesa ikiwekwa kwa bajeti itakuja mpaka mahali huko. Na kama ni gavana hafanyi kazi yake, kama uporaji uko kwa county government, tutaona sheria imetumika. Kama uporaji uko kwa national government, tutaona ya kwamba sheria imefanyika.
Hakuna mtu atafichwa akipora mali ya Wakenya. Adui wetu mkubwa uporaji. Pesa ziko, mipangilio iko.
Haijalishi uko Azimio ama kwingineko,
Haijalishi ni mtoto wangu, ni dadangu, ni mwanaazimio au ni mpinzani, sheria ni moja.
sheria ni moja. Sasa miundombinu umezungumzia ulipokuwa waziri wa maji, uliiweka na bado iko, yani infrastructure ipo, ni uongozi mbaya ndio umepelekea matatizo yote. Watoto wanakufa maeneo ya Marsabit, Mandera, ukiangalia Turkana, bado mimi niko pale pale kwenye maji. Miundombinu iko. Sasa hao unawaambia baada ya siku ngapi maji watakuwa hawana matatizo nayo tena?
Uwezi ukasema baada ya siku ngapi, sababu wengi, jambo la kushangaza, miaka 10 baada ya ugatuzi watu hawajapata haki yao. Hiyo kazi haitafanyika na siku 30, lakini tutakuwa tumeanza na wataona dalili ya kwanza kwamba usaidizi uko njiani. Na kwa kila area ni kuangalia kuona ni wapi mahitaji ya kidharura inatakikana kwa haraka sana, first aid. Tutafanya hiyo mipangilio.
Naam. Sasa tutoke huko. Tayari tumepata kauli yako na wamekusikia na hakika wanatizama, kwa sababu KBC pamoja na redio zote ambazo zinafika mashinani wanasikiliza haya mazungumzo siku hii ya leo, na bila shaka ni watu ambao watakuwa wanafuatilia kwa sababu wanahusika kwa njia moja au nyingine. Sasa nataka nigusie tu jambo ambalo pia limekuwa sio sana midomoni mwa viongozi. Kuna baadhi ya jamii, nikizungumzia labda Wanubi, miaka na mikaka tangu wawe katika nchi, wengi wanalalamika kwamba hawatambuliki kama raia na wanasema wana kila haki ya kutambulika. Sasa iwapo mtachaguliwa nyinyi, vilio vyao vitakuwa vinasikizwa kwa njia gani? Kwa sababu kesi zipo zinapelekwa mahakamani, lakini kama ulivyosema zinachukua ama zinakuwa katika mwendo wa kobe. Jamii kwa mfano hii ya Wanubi ni moja tu kati ya nyingi ambazo labda zinapigania haki zao, mtazishughulikia vipi?
Kwanza nijitangaze ya kwamba nilikuwa mwakilishi mmoja, wakili mmoja kwa kesi iliwakilishwa na Wanubi na wengine ya huduma namba. Sababu Wanubi kama wananyimwa ID vitambulisho, hawangeweza hata kujiandikisha kwa huduma namba, sababu lazima uende na kitambulisho. Na hiyo kesi ilikuwa ni ya kusukuma serikali itende haki kulingana na katiba, iwache kubagua Wanubi. Kwa hivyo nataka kusema naelewa uchungu wa wale wanapaguliwa. Na iko kesi ingine pia nilikuwa nimeulizwa niongoze kwa koti, inahusu wakaaji wa Garissa. Wale watoto wanaandikishwa na wazazi wao kama refugees, sababu wazazi hawana chochote na wanataka watoto wao wapate pesa, wapate chakula kule kwa marefugee camp. Sasa wakiwa watu wazima wakijaribu kupata vitambulisho, wanaambiwa bona uliandikishwa. Lakini ni wasi ilikuwa ni kimakosa, sababu mzazi ni Mkenya, mtoto hawezi akawa ni wa mahali ingine, na pengine hata cheti cha kuzaliwa iko. Na pia dhuluma ya wale wanaambiwa waende kwa komiti wakija kupatiwa vitambulisho. Hiyo kesi bado haijaendelea. Kwa hivyo mimi naelewa kesi nyingi za ubaguzi ule unaendelea kinyume cha katiba. Kama mwanasheria na kama Mkenya ambaye anajali haki za kibinadamu, tutaona ya kwamba tumeweka mikakati ya kuona kila Mkenya anapata haki yake bila kusumbuliwa. Ziko njia nyingi za kujua ni nani anastahili kupatiwa kitambulisho, na hatuwezi ficha wale maofisa wafisadi kwa kudhulumu haki za watu. Kwa sababu tukiwa hatuna ufisadi na kazi inafanyika vizuri, wafanyikazi wa serikali, machifu, maofisa wa serikali wale wanahusika na kadi, hawataki kufanya kesi kubwa ya kujua Mkenya ni nani. Watoto wanaandikishwa wakizaliwa, na kama hawajaandikishwa kunajulikana kwa kijiji nani amepata mtoto, nani hajapata. Kwa hivyo ni rahisi, ziko njia nyingi za kutambua Wakenya bila kuwadhulumu.
Asante sana. Wewe kama mwanaharakati na mwanasheria umesema kwamba ni rahisi kutambua Wakenya bila kusumbua watu, lakini Hili limenikumbusha na kunipeleka mkoa wa Pwani. Wapwani ni miongoni mwa watu wanapata tabu sana katika kupata vitambulisho. Na mbali na hayo, wazazi wengi wa Pwani pia wanalia kwa sababu watoto wao wanapotezwa bila kujua njia gani. Ndio lipo swala hili linalozungumziwa kwamba swala la ugaidi na mambo kama haya, lakini wewe kama mwanasheria, sheria zipo ni mambo gani ambayo iwapo mtakuwa katika serikali ijayo mtahakikisha kwamba vilio vya wazazi wa Pwani na haki za wakazi wa Pwani masuala ya vitambulisho na labda pasipoti yanakuwa yanafanyika kwa njia ambayo ulivyoisema kwamba ni rahisi?
Vilio vya wapwani na Wakenya wengine, wale watoto wao wanatoroshwa na wanakosa kupatikana tena, na pengine wengine wanapatikana wakiwa washakufa. Hiyo ni mbaya zaidi na ni kudhulumu haki za wananchi. Hata tukiwa tuko na tisho la ugaidi, mtu akifanya makosa apelekwe kotini na kesi yake iendelezwe kikatiba, na sio kudhulumiwa haki zake na kutoroshwa au kuuliwa. Na najua polisi training yao, ile training wanapata inatosha kufanya kazi kisheria. Na ni nchi nyingi sana ziko na matatizo kama yetu ya ugaidi, na sio zote ziko na mambo kama ile pengine inatendeka. Hiyo ni mambo ya kuona tumeboresha sekta ya wale wanasimamia uchunguzi na hiyo mambo yote, kuona wako na vifaa, wako na training ya kutosha, na kuona pia tunazungumza na Wakenya wenzetu, tuwe tunahusika na kulinda usalama wetu tukiwa pamoja. Tukidhulumu wananchi hawatatusaidia kuweka amani na kuweka ulinzi wa kutosha. Na serikali haiwezi kufanya ulinzi peke yake bila usaidizi wa wananchi. Tutafanya lolote la kuona tumesikizana kama Wakenya na tunaendeleza mambo kisheria. Sekta ya polisi na pia watu. Sababu pia wazazi iko wachache wanaweza ficha badala ya kusema wako na tabu kwao nyumbani na watoto wao. Hiyo ni mambo ya kuzungumza. Kenya ni yetu. Usalama ukizoroteka sisi zote twaumia, na pia watoto wetu wakidhulumiwa sisi zote twaumia. Kwa hivyo lazima tupate suluhisho, na suluhisho liko.
Naam, suluhisho liko, tutasubiri kuliona iwapo mtaingia katika afisi. Sasa Pwani, bado tuko Pwani, masuala ya ardhi, na sio Pwani peke yake, pia katika maeneo ya Wakenya wengi, ardhi limekuwa swala tata linalochangia ukosefu wa usalama.
Wakenya wengi,
Watu wanahasimiana, wanakuwa maadui kwa sababu ya ardhi. Wengine hawana haki ya ardhi ambayo wanaamini ni yao, lakini kwa sababu ya sheria ambazo labda hawajui zinatumika vipi na hawapati mwongozo kutoka wahusika katika wizara ama katika serikali, wamekuwa na matatizo ya kupata haki na pia hati miliki za ardhi ambazo zimekuwa zao kwa muda mrefu. Katika manifesto yenu, wapwani na maeneo mengine ambao wana matatizo ya ardhi, mmepanga kuwashughulikia vipi?
manifesto inazungumzia kila Mkenya. Kwa hivyo mpwani, awe mtu kutoka Turkana, awe mtu kutoka nyumbani kwetu hapa Mlima Kenya au hapa Nairobi, sheria ni moja. Na katiba yetu imetupatia mwongozo vile tutaweza kusaidia Wakenya kupata haki yao ya ardhi zao. Tutatumia hiyo sheria, tutatumia zile sheria zimetungwa kulingana na katiba yetu, na tutasimamia na kupambana na ufisadi kwa sekta ya ardhi. Siku hizi hata cheti ya kumiliki ardhi huwezi ukajua kama inahakikisha ardhi ni yako. Unaweza pata mtu mwingine ako na cheti pia. Tutaona hiyo sekta imelainishwa, na ndivyo mambo ifanyike bila ufisadi, na wale wahusika wakishikwa waadhibiwe kisheria. Ndivyo kesho mtu mwingine asithubutu. Tutachunga wanyonge, ardhi yao isichukuliwe. Na ndio naambia Wakenya, ukiangalia hizi timu zetu, angalia wale wamehusika na sakata za ardhi. Wengine hata wameadhibiwa na koti. Rudisha hiyo ardhi, si yako, ni ya mwenzako. Rudisha hiyo, ni ya serikali. Ukiwa uko na kiu ya kuchukua ardhi kila mahali, huwezi ukaleta suluhisho.
Sisi hatuna kiu ya ardhi ya Wakenya na tutatatua mambo ya ardhi.
Bila shaka mambo ya ardhi ni mazito, kwa sababu mpaka msitu wa Karura kuna watu wana hati miliki za msitu mpaka unashindwa walizipata pata vipi, lakini kama ulivyosema ni uozo na ufisadi uliopo ambao mtajaribu kupigana nao iwapo mtachaguliwa katika afisi ya urais ama kuongoza hii nchi itakapokuwa fika wakati wa uchaguzi. Sasa nataka nizungumze na wewe kama mwanamke kwanza. Kwako wewe kuchaguliwa kama mgombea mwenza wa mgombea wa urais kupitia Azimio, wewe kama mwanamke, kuna maswali mawili yatafuatana. Kwanza, inaashiria nini? Swali la kwanza. Swali la pili, wapinzani wenu wanasema tunapigia, we vote agenda not gender. Nataka uliweke sawa hili swala. Wana agenda ya kusema kwamba we vote agenda not gender, ama inakuwa vipi? Twende upande wa kwanza. Inamaanisha nini wewe kuchaguliwa kama mwanamke?
Inamaanisha kinara wa Azimio na Azimio kwa ujumla inatilia maanani kuleta karibu akina mama kwa shughuli za uongozi, na tumeletwa karibu kabisa, sababu kama mgombea mwenza tukifaulu na Mungu atujalie tufaulu, tutakuwa katika presidency, sababu tikiti ni watu wawili. Na hiyo ni kumaanisha Azimio inaelewa wanawake pia wanaweza, na ya kwamba ujuzi uko ndani ya wanawake na wanaume pia, na sio wanaume peke yake. Ukiona wale wanasema ya kwamba wako na agenda sio gender, hao ni watu wa kudharau wanawake, sababu ile gender haiko katika uongozi wa nyadhifa za juu ni wanawake. Hiyo ni kama kusema wanawake hawako kwa agenda ya nyadhifa za juu, au pengine kusema miongoni mwao hakuna wanawake wa kutosha. Azimio sio mimi tu nilikuwa natosha, ni wengi, na tuko wengi sana, hata wale hawaku apply, na tuko na wengi wanaweza hata kuwa marais. Ni jambo la kudhulumu wanawake kujifanya ya kwamba hakuna wanawake miongoni ya kila upande, wa upande wowote ambao wanaweza ongoza. Kwa hivyo mimi niko na furaha ya kwamba kinara wangu akanitambua, na hiyo ni kutambua uwezo wa wanawake, na Wakenya wanajua ile uwezo niko nayo, ile ujuzi niko nayo, na mimi mwenyewe na jihisi ya kwamba nitaweza kutumikia Wakenya kwa kiwango ya hali ya juu.
Naam, kuna kipindi umezungumza hapo nyuma kidogo ni kwamba matatizo ni mengi mpaka ukataja maeneo ya Mlima Kenya unakotoka. Nataka nikuulize tu, Waswahili wenyewe wanasema kwamba nyepesi nyepesi, huu mlima unapandika kweli?
Mshatuona tukiupanda, sasa ngojea tarehe 9. Mwanzoni iko wale walikuwa wamefanya mipango ambayo haieleweki ya kuweka gate au kuzuia mlima usipandwe, kuweka watu chache, watu mbili hapa wa kutoa sauti za kusema sisi hatutaki. Tulizungumza na wao na tukapanda mlima, na sio kinguvu, kuongea tu na wao kwa upole. Kura iko mfukoni mwa mwenyewe, hakuna haja ya kupiga nduru. Sikiza maneno, uamuzi ni wako. Tumeingia kwa mlima, tumezunguka. Tumezunguka Kenya, hakuna mahali hatuendi, na hakuna mahali wengine hawaendi. Wakenya ndio wataamua. Kwa hivyo hizo vikwazo walikuwa wanaweka ndivyo watu waogope kuenda sehemu zingine, hizo ndio ilikuwa kingo lao. Hiyo tuliondoa, watafute njia ingine ya kujikinga. Na tushaingia, tumo ndani.
Sasa katika mjadala wa wagombea wenza katika tiketi ya naibu rais,
Yeah.
katika mitandao ya kijamii, sijui kama unapata muda pia kupitia pitia, wengi walisema hatukumuona Martha Karua yule tuliyemzoea, tumeona mtu mpole, tumeona mtu. Kulibadilika kitu gani?
Wachache sana walisema hivyo, na ni wale wako na wanazingatia upande fulani. Ni kama walikuwa wameanza hii propaganda. Oh, watakuja atakasirika, watarushania maneno. Walitafuta turushania maneno. Sababu ukiwa huna agenda, ukiwa unaogopa historia yako, hutaki mazungumzo, unataka kurushiana maneno. Ile ilinipeleka hapo ni kuelezea ajenda yetu na sio malumbano, na sio wakati wangu wa kwanza wa kwenda kwa mjadala, sio wakati wangu wa kwanza wa kwenda kwa runinga. Ziko taratibu za debate, nikazingatia hizo. Wewe ulifikiria wewe ni smart sana, utakuja ati nichemke. Wewe hao ndio sasa wako disappointed. Tafuta maji uchemshe.
Sasa wakitafuta maji na kuchemsha, mimi nitaka nikuulize swala la kizushi tu. Nafikiri ndio kumalizia malizia, ni kitu gani ambacho nyinyi wanaazimio mnaona kwamba mnacho wale wapinzani wote hawana, na kitu gani ambacho mkilala mnaona wale wapinzani wetu wanacho na sisi hatuna?
Uzalendo wa kupigania Wakenya.
Hicho ndio mlicho nacho.
Tunaona pia mipangilio yetu, watafiti wetu wameiangalia na pesa tunayo. Nikauliza Sala, tulikuwa tushaangalia na nikaona tulikuwa tushaona pesa iko kwa bajeti. Kufunga tu mfereji wa wizi, uko na pesa ya kufanya zile kazi ungetaka kufanya. Tuko tayari. Wapinzani wetu sijui nini wako nayo, lakini najua kitu wako nayo hatuna. Wako na tamaa ya ardhi za umma, hatuna. Wako na tamaa ya pesa za umma, hatuna. Sisi tuko na uzalendo wa kufanyia Wakenya kazi, na sisi tuko na experience na tushafanya kazi inaonekana. Wamepata nafasi pia kama sisi za kuwa ndani ya serikali, wamefanya kazi ya kudhulumu, sio ya kusimama na haki. Hiyo tu ndio wako nayo, hatuna.
Naam, sasa wewe kwa kumalizia tu, ungependa kuwa naibu rais iwapo mtachaguliwa, ungependa kuwa naibu rais wa aina gani?
Ambayo anisimama na haki za Mkenya, anasimama na ile kiapo ya kikatiba ya kusimama na katiba yetu, ya kuwajibika kwa rais, katiba mbele, sababu unawajibika kisheria. Umeona? Kwa hivyo mimi nitakuwa naibu wa rais mwema kwa Wakenya na kwa kinara wangu, na nitafanya kazi kwa njia ya heshima, kwa sababu heshima si utumwa. Na sio lazima msikizane na mtu kwa mambo yote, lakini mjadiliane kwa njia ya heshima, na ndivyo mkija kwa wananchi pia muwatumikie kwa heshima. Sio heshima kamwe kurushania maneno mbele ya wananchi.
Na labda ukizungumzia swala la Wakenya ambao mnataka kuwatumikia na iwapo mtachaguliwa kuwa katika uongozi, na je, iwapo kwa njia moja au nyingine wapinzani wenu wowote wale ndio wapate ushindi katika uchaguzi huu wa Agosti 9, utakuwa na, ama mtakuwa na yapi ya kusema kuhusiana na hilo? Mtafanya kazi nao pamoja?
Sioni wakipata ushindi, lakini Wakenya ndio wataweka yule atakuwa kwa kiti. Sisi tunaomba Wakenya waangalie ni maisha gani wanataka na wasimame na nchi na haki zao. Lakini uamuzi yangu ni kutoa maono, kuomba kura, kujieleza na kueleza ujuzi wetu. Mwingine aeleze wake. Najua Wakenya wakiangalia kwa njia ya haki tutaibuka washindi, na dalili iko kwa hewa.
Na ndio kama hivyo anasema kwamba Wakenya wakiangalia kwa njia ya haki basi wataweza kuona ukweli uko wapi. Na kumalizia kabisa sasa, manake nataka nigusie tu masuala ya Azimio.
ambapo kuna baadhi ya wagombea ni kama hawajafurahishwa, hususan kipindi hiki ambazo zimesalia siku 17 tu uchaguzi ufanyike. Kuna baadhi ya wagombea labda wanaambia wewe mwachie mtu fulani, huoni kwamba ni hasara amepata? Na labda nyinyi kama viongozi, wewe na captain wako mnapanga kuwafidia vipi ambao labda washatumia pesa katika kampeni na mwisho wameambiwa waache?
Hakuna mtu anaambia, ni mazungumzo, sio lazima. Na mazungumzo ya kinyumbani watu hujipanga. Tukiona tutapoteza wote, watu wanaulizana tufanye nini? Na ni majadiliano, hakuna mtu unaweza chukulia kijiti umwambie toka au uone. Sababu kama hataki kutoka ako na haki na ataendelea. Lakini tuelewe, tusiposikizana ni kama kupigia kura wapinzani wetu. Kwa hivyo iko hiyo shughuli ya kuzungumza na kila mtu, na wale wako zaidi ya wawili kwa nyumba ya Azimio kwa kiti moja. Tutafute ni nani ako na utafiti, tukae chini tuzungumze, watu wasikizane. Na kusema ati mtu ametumia pesa, si utatumia pesa utaingia kwa kinyang'anyiro na bado kama si yako utapoteza.
Si yako.
Hakuna mtu atakurejeshea.
Waswahili wanasema.
Kila kitu sio pesa. Ati lazima sababu umekubali. Kama unatafuta mambo mazuri kwa Wakenya wote, utajipeana. Sababu hata kwenda kuongoza kwa nia nzuri ni kujipeana. Utafanya kazi nyingi kushinda ile mshahara.
Naam, tumesikia kauli yake ya Bi Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wa tiketi ya urais kupitia Azimio One Kenya, na bila shaka na uhakika kwamba mengi aliyozungumza hapa hukupata kuyasikia kwingineko ambako labda ulitarajia yatazungumzwa, lakini angalau tumepata wasaa kuyazungumza. Sasa uamuzi utakuwa ni wako kama alivyosema tarehe 9 Agosti, pale utakapokwenda kupiga kura ujue kwamba hii kura naipiga kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Sasa kabla niweke chini kalamu yangu na kuikunja karatasi, nitaka nipate kauli yake ya mwisho tu. Nipe kauli ya mwisho siku hii ya leo ambao Wakenya wote wanakutizama, sio hapa Nairobi peke yake, sio Mombasa, bali maeneo yote ya nchi hii vile vile na ughaibuni. Kauli ya mwisho.
Yangu tu ni kusema Mkenya mwenzangu, ni maisha yetu tunapigia kura. Angalia ni timu gani unaweza amini. Na huwezi ukajua mtu na matamshi peke yake, unamjua kwa vitendo. Angalia mwenendo wa kila mmoja wetu. Wakati tumekuwa kwa nyadhifa kadhaa, angalia kama mtu ako na historia ya kusimama na haki za Mkenya, kusimama na nchi yetu, au ni mtu wa kujitafutia na kudhulumu haki zako. Uamuzi ni wako. Fikiria maisha yako, ya mtoto wako, ya vijukuu.
Naam, ndio kama hivyo wamesema uamuzi ni wako, na mimi uamuzi wangu sasa hivi ni kuiweka chini kalamu na vile vile kuikunja karatasi ambayo nimeitumia kama kielelezo na kielekezo katika mazungumzo haya, na kutoa shukran kwa wewe ambao umekuwa nasi tangu tuanze mazungumzo haya mpaka akhiri yake. Kwa hiyo uamuzi ni wako tarehe 9 Agosti. Jina langu ni Harith Salim, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki siku hii ya leo, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.
The World Athletics Championships in Oregon is already underway.